Makao. Ruto, utafute makao mahali pa kukaa. Huyu mamangu ataenda wapi?
Habari ya jioni mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics. Wakenya wanaendelea kujutia ni kwa nini walichagua hii serikali ya William Samoei Ruto. Yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya uongozi wa William Samoei Ruto ni mambo ya kudhulumu Wakenya. Wakenya wamekuwa wakibomolewa majumba yao na ardhi inanyakuliwa na serikali ama inanyakuliwa na watu ambao wako ndani ya serikali na wananyakua ile ardhi, ilhali Wakenya wameishi kwenye ile ardhi kwa zaidi ya miaka 100. Lakini William Samoei Ruto alipoingia kwenye uongozi, ndio ili swala la unyakuzi wa ardhi lilianza kujitokeza visawasawa. Sasa hivi kutoka William Samoei Ruto aingie kwenye uongozi, kuna familia mingi sana ambazo zimekuwa displaced, hazina mahali pa kuishi kwa sababu serikali iliweza kunyakua kile kiwanja cha ardhi ambapo hao wananchi walikuwa wanaishi. Na kando na kuwa Wakenya wamekuwa displaced, mtazamaji wangu, na hii serikali ya William Samoei Ruto, Wakenya pia vilevile wamepoteza mali yao wakati serikali inakuja kufanya ubomoaji. Mkenya aligharamika pesa mingi kujenga mahali pa kuishi. Alitumia mamilioni ya pesa ili atafute mahali pa kuishi. Lakini hii serikali inakuja, hata saa zingine serikali inakuja usiku, inaanza kufanya ubomoaji. Na ndio manake mtazamaji wangu, William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu tena kuchaguliwa kwa muhula wa pili. Na hii serikali ya William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza ndio itakuwa ya kwanza hapa nchini Kenya kuongoza nchi ya Kenya kwa muhula mmoja. Laiti wa Kenya wangelijua pale mwaka wa 2022, wangemsikiza vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anawaonya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Na sasa Wakenya wamekuja kujionea wenyewe. Sasa hivi kila mahali Wakenya wanalia gharama ya juu ya maisha, Wakenya wanalia ukosefu wa ajira, na pia hii serikali bado inaendelea na kuwanyanyasa Wakenya kwa kuwafurusha katika ile sehemu ambayo wamekuwa wakiishi. Na kutoka kule Kilifi County, Wakenya wanalalamikia serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu serikali inataka kunyakua kiwanja ambacho wale Wakenya wamekuwa wakikitumia kwa muda mrefu. Ilhali William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amekuwa akiwahakikishia Wakenya kwamba hakuna Mkenya ambaye atapokonywa kiwanja chake kwa njia ambazo zisizoeleweka. Lakini vile ambavyo serikali inafanya ni kinyume na matamshi ya William Samoei Ruto. Unapata ya kwamba watu tu wamekuja wamebeba maaskari na wanaanza kufanya ubomoaji bila hata kuarifu ya kwamba wamekuja kufanya ubomoaji katika lile eneo. Na ili hali William Samoei Ruto ndio huyo anazungumza akisema ya kwamba atatetea Wakenya, watakuwa compensated, lakini mwisho wa siku Wakenya wanabaki wakihangaika, hawana mahali pa kuishi.
Na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi, kwa sababu hatutaki tena kisirani ya zamani ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama, anaenda watoto wake wanaishi mahali ambapo hakuna chakula, hakuna usafi na hata hakuna blanketi. Mimi nataka niwaambie, tumenunua blanketi ya kutosha, tumenunua mattress ya kutosha, tumenunua chakula ya kutosha, na vile vile tutawapatia pesa ya mahali ya kuishi, kwa sababu nyinyi ni Wakenya.
Mimi najua mambo kidogo tu ya raia. You harass people, bomolea hawa, tupa hao kwa lori kama gunia, chukua vitu yao uharibu. You have a date with those people in another 3 years. Pale. Pale kwa debe, pale kwa debe.
Rais ametoa agizo ya kwamba kama iko court order ya ubomoaji ifike katika kamati ya usalama ya sub county, ijadilianwe polepole, kujulikane kama lazima watu waondoke, wanaondoka wanaenda wapi. Namba 2, hakuna watu watatolewa makao na njia ya kinyama.
Na ya kikatili ambayo imekuwa ikifanyika hapo mbeleni. So we want to say that the Ruto administration has zero tolerance on brutal demolition and evictions, and it will not happen when he is president of the Republic of Kenya. And where there is a court.
Mtazamaji, yale maneno ambayo yanasemwa na hii serikali ya William Samoei Ruto ni kinyume na matendo yake, kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia watu wakibomolewa majumba yao hapa nchini Kenya, na pia vile ambavyo watu wamekuwa abducted, Wakenya wameuliwa wakati wanafanya maandamano. Lakini William Samoei Ruto akisimama mbele ya Wakenya anaendelea kuahidi ya kwamba hakuna mtu atapoteza maisha yake kupitia kwa maandamano na hakuna mtu atakuwa abducted chini ya serikali yake. Lakini kinyume na maneno yake, mtazamaji wangu, unaona vile ambavyo Wakenya wanafanyiwa. Wakenya wanadhulumiwa, Wakenya wanauliwa, Wakenya wanakuwa abducted. Na hili hali yeye, mtazamaji wangu, akisimama mbele yetu huwa anatuambia kwamba yeye akiwa kama rais hawezi kukubali mambo kama hayo yaweze kufanyika. Na mtazamaji, hebu tazama hii video kutoka kule Kilifi County ambapo wananchi wamesema ya kwamba kama ni kufa wako tayari kukufa, lakini hawatokubali hiki kiwanja ambacho wamekuwa wakikitumia kwa muda mrefu kinyakuliwe na serikali ya William Samoei Ruto ama na viongozi ambao wako ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto.
Lakini baada ya kwamba ameenda kuweka fence pale, akaweka geti, akaanza kuona kwamba watu wamenyamaza, ndo akakuja na survey kuja kupima beacon hapa. Mahali penye ambapo panawekwa beacon inamaanisha mahali pameuzwa, sivyo? Kwa hivyo hapa sisi hatutaruhusu neno kama hilo. Sisi tunachotaka mafupi tu, sheria ifuatwe vile vile, tuachiwe uwanja wetu hapa tuweze kucheza kama vile ilivyokuwa mwanzo. Ole wao administration, na sio vitisho. Hii ni sheria, tunajua mambo ya sheria, lakini administration yoyote mwenye ambaye atashikana na hawa land grabbers kuja kusumbua watu wa Ganda atakipatapata hapa Ganda.
Tunataka msaada, tusaidie kama tulivyopata mheshimiwa saa hii. Huyu mheshimiwa tuko naye bega kwa bega, twashukuru alivyokubali kutusaidia. Watoto wangu wameishi hapa, wanacheza mpira hapa. Hawa watoto wanaocheza mpira hapa, kutoka huyo mtoto wangu wa kwanza wateza hapa mpaka dakika hiyo wateza hapa. Itakuwaje leo hii tutakuwa hatuwezi kupata msaidizi? Twaomba serikali tusaidie. Huyo ambaye tuko naye ambaye watusaidia saa hii, twamuomba, na mwingine na akitokea naye twaomba msaada, tupate msaada tusaidike, kwa sababu dhulma imekuwa nyingi.
Wakazi wa Ganda Ward, tuna hiki kilio cha huu uwanja. Huyu jamaa uhakikishe mmemfinya huko mpaka hii mahali asipate, na mtuachie sisi tuendeleze talanta yetu. Na mimi nitashukuru kwa sababu gani? Katika hizo ni nzima iliyofanyika, timu tatu zote zimeingia kaunti na zimetoka katika hii Ganda Ward. Kipaji kiko hapa Ganda Ward. Kwa hivyo mimi ningeomba mstahiki gavana, sisi tumetoka namba 2 kama Arrowhead, tumetoka namba tatu imetoka hapa hapa Ganda. Kwa hivyo sasa sisi tunaumia bwana gavana, tafadhali naomba mumunge mkono mheshimiwa wetu, naomba mumunge mkono mheshimiwa wetu, na sisi Gen Z tuko hapa nyuma. Huyu Mwarabu mfinye huko asiweze kuchukua tena hapa mahali.
Kutoka 1941 watoto wanacheza hapa mpaka leo. Kwa nini hajafunge atie fensi tena tuwekee askari hapa?
Napenda serikali ifanye juu chini vyovyote vitakavyokuwa, pamoja na kansela wetu, hii shamba tuitukue. Na la mathali ya maneno, ikiwa imeshindikana tutaingia kwa vyovyote, hata kama ni kuuana tuuane hapa.
Kitu cha kwanza, hichi kiwanja ni wakfu ambao umewekwa kitumike kama shughuli kama hizo. Sehemu kama hii ilikuwa inatumika kwa jamii nzima ya Ganda na vitongoji vyake. Kwa hivyo amevuruga hali ambayo ilikuwa hapa na ule utaratibu ambao ulikuwa hapa.
Watoto hapa walipoanza kubuni kiwanja hiki hakutokea mtu akataka wakati huo mpaka nini, mpaka Salim Badoba akachukuliwa akapelekwa ndani kwa ajili ya kutetea hapa mahala. Na hapa mahala palikuwa panasaidia. Hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuja akafanya mkutano hapa, au uongo? Mikutano yote mikubwa hapa, na ni usaidizi kwa watoto. Wakati huu sasa watoto hali zao ni ngumu, hawana maisha. Alafu ni kivutio kimoja ambacho kwamba ukiwa ni mgonjwa.
Na mtazamaji, sio mara moja ama mbili serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikitumia nguvu kuwahamisha Wakenya na kuwafurusha Wakenya kutoka kwenye ardhi ambayo hii serikali iko na nia na kuinyakua. Na cha kushangaza ni kwamba, mtazamaji wangu, katika serikali ambayo imetangulia hapo awali ya Uhuru Kenyatta, Kama kuna Wakenya walikuwa wanakuwa displaced, serikali ilikuwa inahakikisha kwamba wamekuwa compensated na hatukuwa tunasikia vilio vya Wakenya kama vile ambavyo tunasikia sasa hivi ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Nimekwambia mtazamaji wangu, sasa hivi more than 30,000 Kenyans wamekuwa displaced sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na ndio manake mtazamaji, nimekuambia kwamba ifikapo mwaka wa 2027 William Samoei Ruto atapelekwa nyumbani mapema sana. Hakuna Mkenya ambaye anatamani serikali kama hii iongoze nchi ya Kenya kwa miaka 5 ingine ijayo baada ya 2027. Wakenya sasa wameamua hawawezi kudhulumiwa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na hata saa zingine unaona Wakenya wanaandamana wakipinga vile ambavyo serikali inataka kutumia nguvu ama kutumia njia ambazo hazijafuata mahakama kunyakua ardhi ya Wakenya ambayo wamekuwa wakimiliki kwa njia ambayo ni halali. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia nakuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Shukrani mtazamaji kwa kutazama BM Daily Politics.